Shirika la huduma ya misitu nchini limeshirikiana na vuguvugu la Pate-Ndau-Awer na chama cha kijamii cha usimamizi wa misitu katika kaunti ya Lamu kusimamia na kuhifadhi takriban ekari 26,000 za misitu ya mikoko katika kaunti ya Lamu. Ushirikiano huo utatekelezwa kwa miaka 5 ijayo.
Mpango huo unanuia kulinda, kurejesha na kusimamia mikoko na kuhakikisha wakazi wa kaunti ya Lamu ambao wengi hutegemea bahari kujikimu kimaisha wamenufaika.
Tuliamua kupanda hii mikoko kwa changamoto za bahari ambao wavuvi wanaozipata kama samaki kupotea, kaa kupotea. Sasa ndio maana tukaona tupande hii mikoko ili wapate kurudi.
Mnamo mwaka 2018 Kenya ilipiga marufuku ukataji miti ya mikoko katika kaunti tano za pwani. Hata hivyo, jamii na serikali ya kaunti ya Lamu ziliwasilisha rufaa mahakamani dhidi ya marufuku hiyo, na mwaka 2019 marufuku hiyo iliondolewa.
It may get extinct. Lakini ni wakati nimeangalia hapa displays ambazo nimeona ukakamavu mkubwa wa akina mama na wa akina vikundi wengine ambao wanaanza kuangalia mambo badala ambayo yanaweza kufanyika ili kufanya mikoko inawiri na tuweze kuiweka na kuitumia na kuweza kuikabidhi katika vizazi vijavyo.
Mipango shirikishi ya usimamizi wa misitu itakuwa muhimu katika kuhifadhi bayoanuai na kuimarisha ajira huku ikihakikisha matumizi endelevu ya misitu. Wadau hao wamejitolea kutoa usaidizi wa kiufundi na rasilimali kuhakikisha utekelezaji wa kisayansi wa mipango ya usimamizi wa mikoko.
We will continue supporting you, especially within the areas of empowering communities, within the areas of policy, and within the areas of sustainable financing.